Ni usiku wa kihistoria, usiku uliokamilika, na waliokamilisha usiku huu ni wananchi wenyewe Young Africans, kwa sala zao, dua zao, nguvu, jasho, mali na kila aina ya kujitolea kwa jitihada kubwa kabisa ndiko kulipo ukamilisha usiku huu. Hapa ni Dar Free Market Century Cinemas. Ni usiku ambao wananchi wanakwenda kuzungumza na dunia na kuionyesha dunia kile ambacho imeachieve katika msimu huu, msimu uliopita, lakini pia mambo ambayo Young Africans yameweza kujinasibu, yameweza kuyapata katika msimu uliopita kwa maana ya 2022-2023. Young Africans imefanya makubwa sana. Watu wanauliza sana kwenye dokumentari hii, nani ni Sterling? Wataonekana wakina nani? Wale ambao umeona kwenye teaser ni kiduchu tu kile ambacho kipo katika dokumentari nzima. Wapo mastaa ambao wewe unawafikiria tayari, viongozi wa Young Africans, idara ya habari pamoja na wataalamu wa kuweza kuendesha na kuandaa dokumentari hii walishafikiria muda mrefu. King Fiston Mayele yumo mule, lakini utamsikia Simon Patrick na mambo kadha kadha ambayo aliendelea Young Africans. Engineer Hersi Said, rais, je, lile kochi jeupe lina siri gani? Unataka kuifahamu? Yote hapo ndani ya dokumentari hii. Usiku huu tutafahamu machache sana, lakini pia kupitia Azam Max unaweza ukatazama dokumentari nzima pale tu watakaposema bwana, kila kitu kipo tayari. Kwa 2500 utaweza kuitazama. Kila kitu kikiwa tayari, mwananchi utakuwa ni mwenye kupata bahati. Yanga ndio klabu ya kwanza Tanzania kuwa na dokumentari yake. Tulikuwa tukiyasikia tu katika vilabu vya Ulaya, Barcelona, Manchester City, Arsenal na vilabu vingine. Yanga inatutoa tongotongo. Usiku umekamilika na wanaokamilisha ni wananchi.